Habari Pioneers popote mlipo. Namshukuru Mungu tumekutana siku ya leo. Kwa majina naitwa Revo Juma. Core team wameanza kutoa orodha ya apps zilizokidhi vigezo na ambazo ziko tayari kwa ajili ya kutoa huduma kwa mapioneers. Kama tulivyoona, apps hizo zipo tayari kwenye Pi Browser. Na apps zinasoma ziko 20 kwenye huo mfumo. Katika app hizo 20 zilizokwishaorodheshwa ambazo kwenye mfumo zinasoma mainnet, tatu kati ya hizo ni zile zinazopata ruzuku kutoka kwa core team kwa ajili ya kujiendesha. Kwa hiyo kuna application ambazo zinapata ruzuku kutoka kwa core team, tatu zake ndo zimeshaorodheshwa hapo, ambapo mmojawapo ni Pi2Go, Word of Pi na PiCat Press. Hizi zinapata ruzuku kutoka kwa core team kupitia programu inayoitwa Pi Incubator Program. Na kuna application ambazo zinasapotiwa na core team lakini hazipo kwenye hiyo orodha, nadhani zinaweza zikaja awamu nyingine. App hizi ni Pi Pilot na Connect Social. Ndani ya hizo application zilizoorodheshwa, application 19 zinamilikiwa na watu binafsi, yani tunasema hizi ni zipo chini ya private ownership, yani umiliki binafsi, isipokuwa tu ni app moja iliyoandaliwa na core team. App hiyo inaitwa Map of Pi, Map of Pi. Hii app ni sehemu ambayo mfanyabiashara yoyote anaweza kujisajili. Wewe ukiwa mfanyabiashara ama mimi nikiwa mfanyabiashara naweza nikajisajili kwa madhumuni ya kutangaza eneo biashara ilipo popote katika uso wa dunia. Ina faida gani hii? Hii itamsaidia mnunuzi kufahamu ni sehemu gani anaweza kupata bidhaa anayohitaji. Kwa hiyo sasa mfanyabiashara yoyote anaweza kujisajili na Map of Pi akaitangaza biashara yake. App zinazomilikiwa na watu zenyewe ziko ambazo mmiliki ndio anaendesha zoezi zima la kutoa huduma. Kwenye zile app 19 kuna application ambazo mmiliki mwenyewe ndiye anakuwa anasimamia zoezi la kutoa huduma. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa, yani kwa lugha nyepesi ya Kiingereza wanaitwa suppliers, wanaouza bidhaa mpaka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kuna apps ambazo zinamilikiwa na mtu binafsi, lakini huwa zinafanywa kama maduka, ambapo mwenye hapo ataingia makubaliano na wafanyabiashara wadogo wadogo, kisha yeye atawaruhusu wajenge maduka yao ndani ya app yake. Wanaweza wakaingia makubaliano aidha ya kumlipa mwenye application ama kwa makubaliano ya namna nyingine yoyote atakayokuwa wamekubaliana, lakini mwenye application anaruhusu watu waje watangaze biashara zao na kufanya biashara kupitia app yake. Kuna angalizo kutoka kwa core team kwenda kwa pioneers wote. App hizo 20 kuorodheshwa katika Pi Browser hakumaanishi kuwa kuna usalama kufanya nao biashara kwa asilimia 100. App hizo bado zipo kwenye uangalizi na core team kama zinaweza kutoa huduma bila ulaghai. Hivyo sasa tunatahadharishwa kuwa nazo makini sana wakati wa kufanya nao biashara, maana we kama pioneer unaweza ukatapeliwa Pi zako ama ukatapeliwa mali zako kutoka kwa wamiliki wa hizi application, maana hatujui malengo ya kila mmoja wapo. Kwa sababu gani? Ndani ya watu wema wabaya hawakosekani. Kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa core team, app zote zitakazoleta ulaghai watanyimwa haki ya kutoa huduma na kuondolewa kwenye ecosystem. Na msichokijua ni kuwa wamiliki wa hizi application watakapopokea Pi kwa ajili ya kuuza mzigo, hizo Pi hazitotoka kwenye wallet mpaka baada ya miezi 3. Ina maana zitakuwa ziko frozen for 3 months, ikiwa na maana kuwa kama ulitoa Pi na ukupata mzigo wako kwa wakati, wewe utatoa malalamiko kwa core team, kisha wao wataanza kuichunguza hiyo app husika, na ikibainika ni kweli hiyo application imefanya ulaghai, basi itaondolewa kwenye orodha ya apps zilizopo kwenye mfumo wa ecosystem. Na vile vile app hiyo itanyang'anywa zile Pi zilizokuwa frozen kwa miezi 3, itanyang'anywa na core team, zile Pi zitakuwa zimetaifishwa. Hiyo ni tahadhari imetolewa kwa sasa kwa watu watakaofanya biashara na hizi application, kama kuna application labda itatoa huduma kabla ya mainnet. Na baada ya mainnet, Pi Core team wanasema kuna utaratibu mpya utawekwa kuhusiana na hizi application. Pioneers, jamani, mnatakiwa mfahamu kwamba apps mpya zinakuja. Kwa sasa maombi ni mengi kwa core team. Wanasajili app mpya ambazo tayari zimeshajijenga kimfumo, zinangoja tu kukamilisha usajili wa kutoka kwa core team.
Kwa hiyo core team watazipitia na kujiridhisha kama zitafaa kwa matumizi. Kisha kama zitakuwa zinafaa kwa matumizi, tutaendelea kuona application nyingi sana zikiendelea kuorodheshwa kwenye Pi browsers. Hili ninaomba liwahusu ma developers. Pi Core Team wametoa matangazo na wanaendelea kutoa matangazo kwa ma developers kwamba kama application yako imekamilika kujijenga kimfumo na unaona ina sifa zote zilizoelekezwa na core team wakati unaanza kuijenga application yako, basi unapaswa utume maombi yako ndani ya developer portal ili core team waipitie app yako, kama itafaa itaorodheshwa kwenye ecosystem. Jambo la mwisho, mwisho wa mwezi wa kwanza kutakuwa na kikao kikubwa sana kati ya wamiliki wote wa application na core team. Link ya kikao core team wamesema itatolewa kwa madevelopers kupitia email zao. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Levo Juma hapa.